Akatupa agizo akasema, panueni mahema. Hakusema nitapanua mahema yenu, alisema panueni mahema, mkaongeze kamba za mahema yenu na vizingiti vya mahema yenu mkavikite ndani. Akasema mstari wa 3, kwa maana mtaenea kwa kila upande na watoto wenu watakaa katika makao ambayo yamekuwa ukiwa. Baraka hizo si zetu peke yetu, bali ni zetu pia katika familia. Na nikasema kwamba wakati Mungu anapokuwa na nia ya kubariki watu wake, huwanenea ili kujenga imani yao wakawe na utayari. Kule Samaria kulikuwako na njaa ambayo ilikuwa ni njaa mbaya sana. Mungu akatanguliza neno akasema, kesho wakati kama huu chakula kitakuwa tele, ili kwamba kila mmoja mwenye kusikia neno akapate kujitayarisha. Hatua ya kwanza ya kutembea katika ahadi ya majira ni kuamini neno ambalo Mungu amelinena kwa majira hayo. Wakati Mungu amenena neno, neno hilo linakuwa si la kawaida, maana Mungu huwa ana lengo ya kufanya kile anachokisema. Bwana asifiwe. Yule bwana aliyekuwa ni mmoja wa viongozi kule Samaria akasema haiwezekani, na akaambiwa kwamba utaona wala hautakula. Maana hauwezi ukatembea katika baraka za Mungu usipoliamini neno la majira, ama kwa neno lingine, usipokuwa na imani huwezi kutembea katika baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Utasikia tu maushuhuda. Mwaka huu Mungu amesema anatustawisha, anatupanua. Ni vizuri kujua tunapaswa kujipanga namna gani, na ndio maana kule kupanua mahema na kuongeza kamba na kugonga vigingi tunasaidiana kwa njia mbalimbali. Bwana asifiwe. Na Jumapili iliyopita tukasoma katika kitabu cha Waamuzi, ni ile nyingine, na tukasema kwamba Mungu anakujua mahali ulipo. Alipomtuma malaika kwa Gideoni, alijua anakaa Opra, alijua yuko kwa shimo, lakini neno lake lilikuwa ya kwamba yeye ni shujaa na Mungu anaenda kumtumia, na tunajua matokeo wakati Gideoni alipoamini. Bwana asifiwe. Leo nataka niongee kuhusu mkondo huo huo, ama katika mkondo huo huo tukatumie maandiko kuweza kuona ya kwamba ni hakika Mungu ana mapenzi na makusudi ya kukubariki. Bwana asifiwe. Leo nataka nikuchochee na nikushawishi ukapate kujua ni makusudi ya Mungu kukubariki. Bwana asifiwe. Nasema ni makusudi ya Mungu ujue kwamba anataka kukubariki. Mnajua kwa nini narudia? Kwa sababu naangalia nyuso wakati ninasema Mungu anataka kukubariki na bado umekasirika, sijui kama umeshawishika. Wapenzi, nasema mwaka huu utakuwa tofauti kwako. Kwa sababu gani? Kwa maana Mungu ana mawazo ya kubadilisha hali zako. Bwana asifiwe. Naongea kuhusu ufanisi. Prosperity. I want to talk about prosperity. I want to talk about success. It is the will of God. Bwana asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza nasema ni mapenzi ya Mungu wewe kubarikiwa. Na nataka tuanze kwa kusoma Biblia katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, Third John. Waraka wa Yohana uko na mlango mmoja peke yake. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza, tena nitasoma kwa lugha ya Kiswahili ili sote tukaweze kuelewa. Third John verse 2. Maana iko na only one chapter. Third John verse 2. It is God's will for you to prosper. God desires it for you that you be successful. Mungu anatamani akuinue mahali ulipo. Bwana asifiwe. Kama una biashara moja, zikuwe mbili, zikuwe tatu. Bwana asifiwe. Nasema kama una biashara moja, zikuwe mbili, zikuwe tatu. Na kama itakuwa ni hiyo moja, inuke kiwango cha juu. Kama ni watoto wako wafanikiwe kimasomo. Bwana asifiwe.
Ufahamu wako wa kiroho uongezeke. Si huko ndo kufanikiwa? 3 John 2. Sijui kama uko hapo. Nataka nisome kutoka kwa version mbili. Ya kwanza inasema hivi: Beloved, I wish above all things that you may prosper and be in health even as thy soul prospers. Hii ni New King James kama sijakosea. Beloved, I wish above all things, above all things, that number one, you may prosper. Number two, be in health. Number three, even as your soul prospers. Neno prosper linatoka mara mbili. Ya mwisho inasema your soul prospers, na ya kwanza inasema that you may prosper. Maana anachomaanisha kwanza you may prosper, anaongea kuhusu ufanisi katika maeneo tofauti na afya, kwamba ufanisi wako uko katika sehemu mbalimbali. Ya kwanza kuna yale maeneo mengine yote anasema anataka ufanikiwe. Huyu ni Yohana anamwandikia Gayo. Bwana asifiwe. Alafu anaongea kuhusu afya. Ufanisi pia ni pia katika upande wa afya. God desires that your health should prosper. Mwaka huu akisema kwamba anakufanikisha, usifikirie ni fedha peke yake. Actually, fedha ndiyo ngazi ya chini katika mtazamo wa kiungu kuhusu ufanisi. Hapa nimesikia, wacha narudi huko. Nasemaje? Mara nyingi tukisikia kufanikiwa tunawaza nini? Lakini kwa Mungu pesa ndiyo ya chini kabisa. Na ndio naona Yohana aliweka kwa mpangilio, anasema ufanikiwe, alafu ya pili nafsi yako ifanikiwe, afya yako ifanikiwe, alafu ndio mwisho unaona anasema nafsi yako ifanikiwe, afya alafu na nafsi. Hebu tuangalie NIV inaiwekaje ndio tuipate vizuri, ndio tukuje kwa Kiswahili. NIV inasema hivi: dear friend, I pray that you may enjoy good health. Napenda hiyo tafsiri. That you may enjoy good health. Mnajua utajiri mkubwa ni afya. Ukiwa na afya hakuna kitu huwezi kupata. Na ukiwa na afya unaweza ukafurahia kila kitu. Bwana asifiwe. Siku moja mke wangu mama alimeka statement ikabaki moyoni mwangu. Sijui nilijihurumia ama nilisikia vibaya. Maana alisema ukiwa mchanga kama hivi ndio una nguvu za kutafuta. Unakula kila wakati sima na omena na sukuma kwa sababu unatafutia watoto wako, si ndio? Unasema watoto wangu wakikuwa wakubwa watakuja watanishughulikia. Unang'ang'ana kusukuma watoto, unakula sukuma kila siku, unaomena kila siku, maana mboga za rahisi. Wakati watoto wamefika mahali wanafanya kazi, sasa wanataka kukununulia nyama, daktari anakuambia umri uliofika usikule nyama. Umri uliofika, meno nayo ya kutafuna nyama yameisha. Sasa pale mwanzo hukula nyama, maana unashughulikia watoto. Wakati wa kula nyama ukifika, umri umesonga, unaambiwa usikule nyama na meno yanakataa. Kula nyama bwana. Furahia maisha. Furahia maisha. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, my friend, I pray, and I like this version. Manake ile version ya kwanza haisemi I pray, inasema I wish. And you may think it is just, unaweza kufikiria ni mawazo tu, lakini haswa ni maombi. I pray that you may enjoy good health. We are talking about prosperity. Prosperity is about good health. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anasema nataka kukubariki, baraka yake moyoni mwake anawaza pia afya njema. Alafu anaongeza hapa anasema, and that all may go well with you. What is all according to you? All ni nini? All ni nini? Mipango yako ukiifanya inaenda vizuri, mahusiano yako na marafiki yanaenda vizuri. Kunalo andiko kwenye Methali linasema, if a man's ways pleases the Lord, he even makes his enemies to be at peace with him.
Hata maadui hata tujua, hata ukitokezea hivyo, rafiki yangu vipi, nimekupeza kitambo. Njia zako zikimpendeza Mungu, hata maadui zako wakikuona wanajisikia kukuwa mabeste. Kila mmoja Gayo anatambua ya kwamba Mungu akiamua na kubariki, mambo yote yawe sawa. Bwana asifiwe. Ninataka ujue kwamba ufanisi si pesa peke yake. Anasema, dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. Nafsi yako, kufanikiwa si fedha peke yake, kufanikiwa si afya peke yake, hata maisha yako ya kiroho. Bwana asifiwe. Na maisha ya kiroho ndio msingi wa ufanisi wa kiafya na ndio msingi wa ufanisi wa kifedha. Sijui kama unashawishika. Ninapoongea kuhusu ufanisi wa kiungu, nasema uhusiano wako na Mungu ndio chanzo cha kufanikiwa wewe kiafya na ndio chanzo cha kufanikiwa wewe kiuchumi. Na tutaona, maana sitafundisha Jumapili moja. Bwana asifiwe. Hebu tuende kwa Kiswahili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Naomba ufanikiwe katika mambo yote. Bwana asifiwe. Rafiki yangu Baba Kinoti, mwanangu, najua kuna madaktari wengi wa mifugo, lakini wakati mkono wa Bwana ukiwa juu yako, kila mtu akiwaza mbuzi wake ni mgonjwa na kuwaza wewe. Umbwa, kuku, bata wakiwa wagonjwa, yule kijana, yule kijana, yule kijana. Bwana asifiwe. Jumapili nitawapatia ushuhuda wangu. Kuna wakati niwaambie ushuhuda wangu bado unatokota. Nitawapatia Jumapili ijayo. Bwana asifiwe. Kibali cha Mungu. Maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo, as your soul prospers. So, andiko hili linatuonyesha mambo mawili. Hii Yohana wa 3 mstari wa 2 inatuonyesha mambo mawili msingi. Ya kwanza ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe. Ikiwa Yohana, unakumbuka Yohana alikuwa ni yule mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu kuliko wale wengine. Yohana ndiye aliyekuwa akikaa kifuani, wakikaa wenzake kila mtu yuko kwa kiti chake, Yohana anaegemea kifuani na Yesu hamfukuzi. Kwa hiyo kuna mambo Yohana alijua, akawa anamwombea Gayo, na kama aliomba, na ndio huyu Yohana aliyeandika 1 John chapter 5 verse 14, ambapo inasema hivi, and this is the confidence that we have in him, that whatsoever we ask according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, then we know that we have the petitions of our requests. Ama we have our requests granted. Kwa Kiswahili huyu Yohana anasema, huu ndio ujasiri tulionao. Ujasiri gani? Ya kwamba chochote tunachoomba kulingana na mapenzi yake. Yohana hakuwa anaomba akitupatupa. Kila analoliomba ni lazima awe amehakikisha ni mapenzi ya Mungu. Na hapa anapomwombea Gayo, anatuonyesha kwamba ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe katika mambo yote. Tufanikiwe katika afya zetu. Tufanikiwe katika maisha yetu ya kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya. Si Mungu ni mwema? Imagine Mungu katika moyo wake anataka wewe ufanikiwe katika mambo yote. Bwana asifiwe. Wakati mmoja nilienda kule hospitali, nilikuwa nimevaa tu shati ya white na trouser black, na sikio nilikuwa nimefunga tai. Si masaa ya watu kuona wagonjwa. Na unajua kama si masaa wale masoja wanakukataza. Mimi sijui aliwaza nini, haikuwa masaa, nikaenda nikasimama hapo kwa gate. Yule askari nikaona amefungua mlango. Nikapita sikusema kitu. Nikasema sijui amefikiria ni daktari, sijui amefikiria mimi nani. Shauri yake. Mimi hata sikuenda kumeta kuona mgonjwa, nilienda tu nikasimama. Aliponiona akanifungulia na nikapita. Nikasema, wa, kibali cha Mungu, kibali. Kama wenye ukoma walisikiwa kama jeshi kubwa, huyu sijui ameniona kama nani. Sijui aliona hiyo tai, sijui aliona hiyo shati nyeupe, sijui aliona nini. Lakini nasemaje? Nisikize.
Naomba Mungu akusaidie ushawishike unapoweka mipango na mikakati, ufanye hivyo kwa imani, maana wenye ukoma si kwamba walifanikiwa kwa sababu walikuwa na nguvu nyingi. Walitembea na Mungu katika majira ambayo alikuwa amesema. Mungu alisema kesho majira kama haya. Walipoondoka asubuhi, neno la Mungu lilikuwa limetangulia. Na wakati unapofungua kile unachofungua mwaka huu, ukiwa umeweka imani yako katika ahadi ya Bwana, Mungu anaenda kufanikisha. Bwana asifiwe. Si kwa sababu ya ujuzi, si kwa sababu ya kuwa na elimu nyingi, lakini kwa sababu Mungu amenena, unatembea na neno la majira. Bwana asifiwe. Na Mungu anatamani afya yako ifanikiwe mwaka huu, mambo yako yote yaende vizuri mwaka huu, na maisha yako ya kiroho yazidi kufanikiwa. Hizi vitu hazitafanikiwa zenyewe. Mungu akisema anakufanikisha, usipofungua biashara, shilingi haitakufuata nyumbani. Mungu amesema anatubariki, kwa hivyo niko hapa. Sasa hizo Sunday zinazokuja ndio sasa nitadili huko. Leo nataka tu nikwambie ni makusudi ya Mungu akubariki. Na baraka zake tumeona kwamba ya kwanza anataka ufanikiwe, ndio mapenzi yake. Na ya pili, ufanisi wake ni zaidi ya fedha na mali. Ni zaidi ya fedha na mali. Anataka ubarikiwe kiroho, anataka ubarikiwe katika afya. Mwaka huu maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, tumbo kusumbua, mwaka huu ni vikome kwa jina la Yesu. Tena si Februari, Machi huko hivi sasa. Mungu aziponye, ufurahie mwaka huu unaposonga kwa jina la Yesu, maana ni makusudi yake. Na mwaka huu shilingi itatembea. Bwana asifiwe. Nasema mwaka huu shilingi itatembea. Ha. Mwaka huu shilingi itatembea. Mwaka huu kuna mtu atanunua ploti. Mwaka huu kuna mtu unajua nikisema hivi kuna mtu pastor naanzia wapi? Mungu amesema. Mungu amesema, si ndio? Alimwambia Sara wa miaka 75, wakajua pakataka toto, akacheka. Akashindwa hata tuseme napewa leo utanionyesha na nini, matiti ndio hayo. Ameenda. Katoto kangu atanyonya nini? Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu amesema, Bwana asifiwe. Nataka nikusaidie imani yako ianze kuinuka, maana pasipo imani huwezi kutembea katika baraka za Mungu. Na nasema Mungu haendi kutubariki tuna shilingi na mali. Mungu anaenda kubariki afya yako. Anza kuinua imani na kukiri. Mungu anaenda kubariki shilingi yako. Anza kuamini Mungu na kukiri. Anza kuamini kwamba maisha yako ya kiroho yanabadilika. Amini na ukiri. God's desire is that we should thrive and flourish in every aspect of our lives. Ni kwamba makusudi ya Mungu tufanikiwe na tuendelee vizuri katika kila eneo la maisha yetu. Bwana asifiwe. Unajua nikija hapa mbele mambo mengine huwa sikuwa nimeyawaza. I don't premeditate what I'm going to say. But sometimes ninaongea kama mambo yanavyokuja. Tukiwa Malindi, nashukuru Mungu kwa sababu ya mke aliyenipa. Tumetembea safari ndefu sana na yeye. Tukiwa tumekaa hapo kwa sitting room, tumejenga nyumba yetu vizuri na hatukuanza na hiyo. Jamaa wengine wakawa wanapita hapo nyuma, wakawa wanatuongea na hawajui kwamba tunasikia. Nasema huyu kijana huyu hata hatujui anafanya kazi gani. Pale mwanzo tulikuwa tunamuona, nilikuwa na baiskeli hii ya kiti cha boda hii. Lakini sikuwa boda, nilikuwa nabebea tu mke wangu na watoto. Nasema wakati mwingine unamuona na boda. Ukitaka kufikiria ni boda, mara unamuona na pikipiki. Ukitaka kufikiria ni boda wa pikipiki, mara zingine unamuona na gari. Ukisema na amenunua gari, baada ya mwezi unamuona na baiskeli. Ukitaka kusema ameshuka chini, unaona amepanda. Huyu bwana hatumuelewi. Alikuja hapa akajenga nyumba ya udongo, tukishtuka akaleta maji, akaweka block kubwa, akanunua tangi la maji. Huyu bwana hatumuelewi. Nikasema hiyo ni vizuri kutokueleweka, maana siri yangu ni Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema it is from one glory to another. Mungu hashushi mtu chini. Mungu Hata kushusha chini. Formula yake ni moja, from one level of glory to another. Bwana asifiwe. That is why we say God is and all the time, and that is his nature. Ndio maana usipomaliza na wow, hujashangazwa na wema wake, hujashangazwa. Lakini ukishangazwa na hiyo nature ya Mungu, utamalizia na kusema wow. Bwana asifiwe. So hili andiko linatuambia Mungu anataka kubariki mwili, roho yako, mali yako, familia yako, kila eneo la maisha yako. Bwana asifiwe. Mtoto wako hatakuwa mkia bali atakuwa kichwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie andiko lingine hapa, Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa 9. Tunasemaje? Ni makusudi ya Mungu akubariki. Kwa hivyo anza ku set your mind towards to be blessed of God. Na ubarikiwe katika afya, ubarikiwe katika mambo yote, na ubarikiwe katika maisha yako ya kiroho. Second Corinthians, Wakorintho wa pili 8:9. Hebu tuone Paulo kwa Roho Mtakatifu anasema, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that you through his poverty might become rich. Hebu tuangalie maandiko anasemaje. Maana mwaijua neema ya Mungu. Sijui kama kuna watu wanajua neema ya Mungu hapa. Maana mwaijua neema ya Mungu ya kwamba huyu Yesu ijapokuwa alikuwa tajiri. Unajua kabla Yesu aje duniani alikuwa kule juu ni mwana wa Mungu na ni mtawala, mfalme kule mbinguni. Lakini Yesu akachagua aje huku ulimwenguni. Alikujaje ulimwenguni? He came as a poor person. Alizaliwa wapi? Kwenye hori, kwenye mavi ya ng'ombe. Ni mtu tajiri anazaliwa huko? Hata hapa Mariakani watoto wa matajiri huwa wanazaliwa wapi? Wa matajiri hapa Mariakani wanazaliwa wapi? Nisaidieni. Aga Khan hapo juu, si ndio? Na wapi tena? Wenye kiwango cha kadri wanazaliwa wapi? Kiwango cha katikati, level 4 hapo. Na wengine hata shambani wanazaliwa. Mama ameenda shambani, katoto kwa. Ijapokuwa alikuwa tajiri, nisikilize, lakini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani Yesu alifanyika maskini? Kwa ajili yako Yesu akashuka. You want to know why Jesus came? One of the reasons is that you may prosper. Najua ukiwaza kwa nini Yesu alikuja, mara nyingi unajua alikuja kufa msalabani aniondolee dhambi. Lakini leo nataka ujue hakuja kufa msalabani akuondolee dhambi tu, lakini akuondolee umaskini. Roho ya umaskini isiwe sehemu yako. Umaskini wa kiafya, umaskini wa kiroho, umaskini wa kifedha na mambo yote, Yesu alikuja akuondolee umaskini. One of the reasons why Jesus died was that you may prosper, that doors would open up for you to prosper. Bwana asifiwe. Ili wewe ufanikiwe. Hivyo wakati neno linapokuja ya kwamba mwaka huu Mungu atatufanikisha, usianze kuangalia sasa hii itakuwaje, na labda ni wengine. Mimi mwenyewe hata kusoma sikusoma. Unajua attitudes zetu tumeshawahi kufanya door to door, na wakati mwingine unamwambia mama pokee Yesu, anakuambia pemenyekao. Wala mjikenda wanaelewa. Okoka, anakwambia mwenyewe hayuko. Mwenyewe yani hata kuokoka mpaka mumewe amue. Umaskini wa hali ya juu. Bwana asifiwe. Yesu alikuja. Hili andiko Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa 9 unakukumbusha leo, Yesu hakuja tu kukuondolea dhambi na kukununulia mbingu ya bure. Alikuja katika njia ya umaskini ili wewe upate nafasi ya kufurahia utele wa maisha. Bwana asifiwe. Mnajua Yesu akisulubiwa alikuwaje? Alikuwa na nguo ngapi zilizokuwa zimebakia kwa mwili? Moja tu ya ndani.
Si ni maskini huyu? Tena hiyo ya ndani nao walitaka kuitoa, lakini Mungu akashikanisha na mwili, ndio mwanawe asaidike kuvuka mipaka. Ndilo hili andiko linasema, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake, yet for your sake, yet for your sake, kwa ajili yako, kwa ajili yako, he became poor. Alikubali kushuka, alikubali kwenda viwango hivyo vya chini, hata vya kupigwa makofi na watu aliowaumba, ili wewe, maandiko anasema that you through his poverty might become rich, that doors of richness, doors of prosperity in all area may open to you. Bwana asifiwe. Hii si injili moja rahisi, kwa sababu wanadamu tuna mazoea ya kuzoea shida. Wanadamu tuna mazoea ya kuzoea kawaida. Bwana asifiwe. Wanadamu mpaka tunajenga attitude ya kiwango kile Mungu anaweza akakubariki. Hata tukiimba Bwana washangaza, ye Bwana ni wimbo tu wenye sauti tamu, lakini hatumjui kama Mungu mwenye kushangaza. Lakini leo nataka nikwambie, Mungu anaenda kukushangaza mwaka huu. Tarajia mambo makubwa. Bwana asifiwe. Niliwaambia hapa nilipopigiwa simu, nikaambiwa na watu wa Tahimidi, kuna mzigo wako. Nikasema sikuagiza mzigo. Nikaambiwa si wewe ndio Pastor Marshall, namba ya simu ndio hii, kuna mzigo wako umekuja. Na pikipiki yangu ni ile ndogo, sio hii niko nayo sasa, ilikuwa na pikipiki ndogo 125. Nimezoea kama kuna mtu amenisurprise labda box. Labda box tu hivi. So nikaenda na kapikipiki kangu hapo nikapaki. Natarajia nipewe ka box niambiwe mzigo wako ndio. Nikifika hapo ni hii seti ya vyombo hii mnayoiona. Zimewekwa hapo. Kidogo nianguke. Kidogo nianguke niwaulize, natumaini hamnifanyii mzaha. Nikaambiwa wewe ndio Pastor Marshall, haya hizo vyombo ni zako. Nikafungua box nikaona receipt 200,000 mtu amenunua. Nikampigia simu nikamuuliza, sasa ndio tunakubalianaje hivi hizi pesa nyingi? Akaniambia Mungu aliponinenea hukuweko. Hiyo risiti sikuiweka ndio uone ni pesa ngapi, nimekuwekea ndio uhakikishe vile vyombo vilivyoandikwa ndivyo ulivyopokea. Hapo ndipo unapokuja na kuimba Bwana washa, watu hawakuelewa na kuona unacheza mpaka mguu uko juu, maana ukweli amekushangaza na kusaidia. Wakati Mungu anaposema kwamba anaenda kukubariki, tarajia mambo makubwa. Bwana asifiwe. Tarajia mambo makubwa mwaka huu na jipange na mambo makubwa, maana mambo makubwa hayatakuja yenyewe. Umeambiwa panua, usipoyapanua basi wewe hutaweza kupokea kiwango hicho. Lakini hili andiko linasema for you know the grace of God. So nataka ujue Mungu anaenda kutenda kwa neema yake. Ni neema ya Mungu ambayo imefungua hii milango. Ni neema ya Mungu ambayo imefungua hii milango. Ni neema ya Mungu ambayo, neema ni kitu ambacho hustahili. Bwana asifiwe. Ni neema ya Mungu ambayo imefungua hii milango. Wakati Mungu anasema anaenda kukubariki, ujue ni neema ya Mungu. Kwa nini Yesu alikuja? Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Yesu ndio alikufa msalabani usamehewe dhambi. Ndio Yesu alikufa ili wewe ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Lakini nataka ujue kifo cha Yesu Kristo kimebeba baraka zaidi ya wewe kufanyika mwana wa Mungu na kwamba umesamehewa dhambi. Maandiko anasema hiyo neema ilimwagika ili umaskini wako mu exchange. Akauchukua umaskini wako akupatie utajiri wake. Bwana asifiwe. Pale msalabani Yesu alikufa kifo cha umaskini. But he made us become rich through his death. Kwa kifo chake alitufanya tukatajirika. Hiyo ni kusema milango imefunguka. Hiyo ni kusema nafasi ipo. Ukiinua imani, ukichukua hatua, Mungu anaenda kutenda jambo lisilokuwa la kawaida. Ukiinua imani, Ukichukua hatua, Mungu anaenda kutenda jambo lisilokuwa la kawaida. Hii ni kusema mawazo yake mwaka huu ni atende mambo yasiyokuwa ya kawaida, yatakayokustawisha, yatakayokuweka katika ngazi ya juu, lakini unless you respond in faith. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie andiko lingine, 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Hizi zime interchange. Chapter 8 verse 9, alafu chapter 9 verse 8. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 8. Somo langu leo ni kwamba ni mapenzi ya Mungu akubariki. Ni mapenzi ya Mungu akubariki. Ni mapenzi ya Mungu akubariki. Kuna mhubiri mmoja huwa nampenda sana, anaitwa Mark Hankins. Nimesoma vitabu vyake, nimeangalia kwa mitandao, nimemwona uso kwa uso, nimemsikiza akihudumu uso kwa uso, uso kwa uso. Anaishi Marekani, anaitwa Mark Hankins. Anasema alienda kwa mkutano wa wahubiri siku moja, na mmoja wa wale watumishi wa Mungu waliokuwa pale akamwambia, nimekuwa nikikuombea ili Mungu akubariki, lakini akaniambia hauko tayari. Sasa mimi nataka kama jana Mungu anibariki. Akamwambia hapana. Mungu aliniambia anataka kubariki, lakini wewe hauko tayari. Akasema niko tayari. Yule mhubiri akamwambia hata hivi nikisikiza tena hauko tayari. Akasema mimi niko tayari. Akamuuliza swali, kama uko tayari, Mungu akikubariki utafanyaje? Akasema I'll be very happy. Unless you know, you are not ready. You are not ready. You will be happy. You are not ready. Hauko tayari. Akamwambia hebu tafakari. Mungu akikubariki kabisa kabisa. Akapata ufunuo. Akaanza akapiga kelele akirukaruka akishangilia. Maana baraka za Mungu mpaka uzipokee kwa imani ndipo zidhihirike. Na baraka za Mungu zinapokelewa kwa kushangilia. Unaona hata hapa wakati wa sifa hapa wanashangaa, Bwana washangaza kweli, wewe unajua Mungu anashangaza. Anasema alikuwa anamtarajia Mungu kwa gari kubwa lake la kibinafsi. Mungu akambariki na jeti, ndege.